Ninawasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Ni siku njema nyingine, ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka wa 2022, na ni siku yetu ya Jumapili ambayo kwa kalenda yetu kwa hapa Tanzania ni siku ambayo tunakutanika kwa pamoja, au kwa lugha nyingine ni siku ya kusanyiko kuu. Na asubuhi ya leo na mchana wa leo, ninaamini kwamba umekuja mahali hapa ukiwa na furaha, ukiwa na amani, lakini pia ukiwa na matumaini ya kupokea kitu kutoka kwa Mungu siku ya leo. Kama unayo furaha na unayo amani na unatarajia kupokea kitu, hebu punga mkono namna hii kama sehemu ya kusalimiana asubuhi na mchana wa leo. Haleluya! Amen. Bila kupoteza muda, na kuomba sasa uchukue Biblia yako. Kishachukua Biblia yako, nenda kwenye kitabu cha mwisho cha Biblia na sura ya mwisho kabisa, ikiwa na maana ya kitabu cha Ufunuo sura ile ya 22 mstari wake wa 10 na ule wa 12. Biblia inasema, akaniambia, usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia. Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Tazama, naja upesi, na ujira wangu upo pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Wale ambao mtapenda kuandika kichwa cha ujumbe ni chagua moja. Ndicho kichwa cha ujumbe wa siku ya leo, chagua moja. Nimesema kichwa cha ujumbe kinaitwa chagua moja. Maandiko haya niliyosoma siku ya leo, ambayo Mungu alimfunulia Mtume Yohana, ni maandiko yanayotukumbusha kwamba siku za mwisho zimekaribia kufika ukingoni. Hasa ukiangalia ule mstari wa 10, maandiko yanasema, akaniambia, usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia. Ukiangalia, kisomea kuanzia mstari wa kwanza kwenye sura hii hata ukirudi sura ya 21 na 20, unakuta kuna habari za hukumu. Na Mtume Yohana anaambia asiatie muhuri maneno ya unabii huu, kwa sababu wakati wake umekaribia. Ni maandiko yanayotukumbusha kwamba siku za mwisho ziko ukingoni. Kama tunavyojua, toka siku ile ya Pentekoste karibu miaka 2000 iliyopita, Roho Mtakatifu aliposhuka pale Yerusalemu, Biblia inatueleza kwamba ndipo tulianza kuhesabu siku za mwisho. Kwa mpaka kufikia leo ni dhahiri kwamba tuko ukingoni mwa siku hizo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia maandiko haya Tuonyesha juu ya tabia ya Mungu ya kumpa mwanadamu uhuru wa kuchagua. Ukisoma ule mstari wa 11 ni mstari unaotuonyesha juu ya tabia ya Mungu ya kutoa uhuru kwa mwanadamu ili afanye uchaguzi yeye mwenyewe. Mungu hata siku moja, Mungu aliyeumba mbingu na nchi hana tabia hata siku moja ya kumlazimisha mtu, hana tabia hiyo. Bali Mungu wetu wa mbinguni aliyetuumba anatoa uhuru wa kuchagua. Ndio maana ule mstari wa 11 maandiko yanasema, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu azidi kutakaswa. Mungu ametupa uhuru wa wewe mwenyewe ufanye maamuzi ya kuchagua. Tena maandiko haya yanatuonyesha wazi kwamba kila mmoja atalipwa kwa kadiri ya matendo yake. Kila mmoja atalipwa. Mstari ule wa 12 unasema, tazama naja upesi, na ujira u pamoja nami kumlipa kila mtu kwa kadiri ya kazi yake ilivyo. Hutalipwa kwa sababu ya mume wako alifanya nini. Hutalipwa kwa sababu mke wako alifanya nini. Hutalipwa kwa sababu kijana wako alifanya nini, bali utalipwa kwa kadiri ya kazi yako mwenyewe. Kama mmeo anakuja kufagia kanisa, we ukalala, nena mme wangu, mimi ngoja nilale, usitegemee kwamba utalipwa kwa kazi yake hiyo aliyofanya mumewe. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Mstari ule wa 11 unaosema mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu azidi kuwa mchafu, na mwenye haki azidi kufanya haki, na mtakatifu azidi kutakaswa, hauna maana kwamba Mungu amebariki kufanya maovu. Rasha. Bali Mungu ananitaka mimi na wewe tuchague jambo moja. Ukichagua kudhulumu, endelea. Ukichagua kutenda haki, haya haimaanishi kwamba Mungu ameridhia ukafanya uovu, ila amekupa uchaguzi uwe wako, na kila jambo lina hatima yake. Ukichagua kuiba leo, iba, maana bado utaenda utakula chips na kuku na nini, maana umeiba. Lakini kuna siku utalipa kwa ajili ya hicho ulichokiiba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndugu zangu, lengo au kusudi la ujumbe wangu wa leo ni kukukumbusha na kukujulisha kwamba michanganyo haitakusaidia, bali ni vizuri uchague moja ili ujulikane uko upande gani. Naomba nirudie. Lengo au kusudi la ujumbe wa leo ni kukukumbusha, kwa sababu najua unajua, ni kukujulisha, maana wengine nasikia ni mara ya kwanza, kwamba michanganyo haitakusaidia, bali ni vizuri uchague moja. Ili waje? Ili ujulikane uko upande gani. Lakini kujaribu kufanya michanganyo, naomba nikueleze kwamba Mungu hakubaliani na michanganyo hata siku moja. Mungu anataka ujulikane wewe ni rangi gani. Kama ni mweusi ujulikane ni mweusi, kama ni wa buluu ujulikane ni wa buluu, kama ni mweupe ujulikane ni mweupe, kama ni mwekundu ujulikane ni mwekundu, kama ni wa njano ujulikane, kama wewe ni kijani ujulikane. Lakini maisha la leo wewe ni buluu, kesho kijani, kesho njano, kesho nyeupe, kesho nyeusi. Naomba nikueleze kwamba Mungu hahitaji watu wa pinki na kesho wekundu, mara damu ya mzee, mara kijani. Mungu hana biashara kama hiyo. Hilo ndilo kusudi la ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, tangu mwanzo Mungu alikataa michanganyo. Soma kitabu cha Mwanzo sura ile ya 2 mstari wa 15 hadi wa 17. Sitausoma. Mungu alipomuumba mwanadamu akamweka kwenye bustani ya Edeni, alimruhusu kula matunda yote katika bustani ile, lakini akamwambia mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, hakika ukila utakufa. Lakini wazazi wetu walipojichanganya wakaamua kula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, mambo yakaharibika. Kwa nini? Mungu hahitaji michanganyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa najua kuna wengine tukiongelea habari ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya wanajitafasiri nyingine. Naomba nikwambie mchana wa leo, Biblia inaposema ulikuwa ni mti wa ujuzi wa mema na mabaya, inamaanisha ni mti kama mnavyoona parachichi, kama mnavyoona embe, kama mnavyoona chungwa, kama mnavyoona pilipili hoho. Na Mungu alikuwa anamaanisha juu ya mti kama mti ulivyo. Hizo tafasiri nyingine ni za kipepo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu alimaanisha mti kama mti. Kama ni mchongoma alimaanisha mchongoma, kama ni mwembe alimaanisha mwembe. Ulikuwa ni mti, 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 mti wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini? Aliwapa uhuru Adam na Eva wachague moja. Walipojichanganya wakachagua na la pili, mambo yakaharibika. Mchana wa leo, chagua moja. Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, mwenye kuwa na haki azidi kutenda haki. Bwana Yesu asifiwe. Sio hivyo tu, hata wana wa Israeli enzi zile za Yoshua hawakuruhusiwa kuwa na michanganyo, bali walitakiwa wachague moja. Kitabu cha Yoshua sura ile ya 24 mstari wake wa 15. Nanyi kama mkiona vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale wa Amori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Hiyo ndiyo kawaida ya Mungu. Hiyo ndiyo tabia ya Mungu. Mungu ametupa uhuru wa kuchagua. Anawaambia wana wa Israeli kwamba chagueni hivi leo, mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, haya katumikieni ile miungu. Lakini Yoshua akasema, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Naomba nikueleze mchana wa leo, kuokoka sio lazima, kuishi maisha ya kiokovu sio lazima, bali naomba uchague mmoja. Ukiona ni vibaya kuishi maisha ya kuokoka, nenda zako, endelea na maisha mengine. Lakini naomba tuelewe hivi, sisi BCIC tumechagua kumtumikia Bwana.
Kauli yetu ni moja: sigara kule, ulevi kule, uzinzi kule, uongo kule, nguo zisizofaa kule, uchawi kule, ushirikina kule, kunywa mafuta kule, kujipaka chumvi kule, kukanyaga mafuta kule. Na ukiona maisha hayo ni mabaya, chagua moja. Kakanyage mafuta mpaka magotini, kanunue kanda mbili za upako, nenda. Ukiona ni vibaya kuishi maisha matakatifu, nenda kule wanakoona ulevi ni mali. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hata Yesu Kristo naye katika Agano Jipya aliongea waziwazi juu ya jambo hilo kwamba hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili. Alikuwa anamaanisha nini? Kwamba huwezi kuishi maisha ya michanganyo ukafanikiwa. Zaidi ya yote utageuka kuwa mnafiki. Utampenda huyu, utamkubali huyu leo, kesho hivi, kesho hivi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hata wale wanaoamini katika ndoa nyingi, naomba walioolewa kwenye ndoa hizo msifikiri kwamba mnapendwa wote sawasawa. Sio kweli. Waume zenu ni waongo. Akija kwako anamng'onga bibi wa pili, anamng'onga, anamsema vibaya. Akienda kwa mke wa tatu anamponda mke wa pili, akienda kwa mke wa nne anamponda mke wa kwanza. Unafiki, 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 unafiki. Najua BCIC Majimeupe hayapo, hayapo kule Kanazi, wilaya ya Kasulu, mkoani Kigoma. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie Luka sura ya 16 mstari wa 13a. Biblia inasema hakuna mtumishi awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana ama atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Niishie hapo, maana B inaongelea habari nyingine. Hayo ni maneno yalitamkwa na Yesu akionyesha kwamba michanganyo haikubaliki mbele za Mungu. Huku kidogo, huku kidogo, haikubaliki. Lazima mwanadamu anayetaka kwenda mbinguni, anayetaka mahusiano yake na Mungu yawe mazuri, lazima achague moja. Kwamba mimi nimeamua kumtumikia Yesu kwa namna yoyote, niko tayari kwa lolote, shetani bye bye. Lakini kidogo ukisema mara kwa shetani, mara hivi, mara hivi, huwezi kumpendeza Mungu hata siku moja. Mungu hakubali michanganyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kwenye barua 7 zilizoandikiwa makanisa 7 katika kitabu cha Ufunuo, kanisa la Laodikia lililokuwa na michanganyo lilishauriwa na lenyewe kuchagua mmoja. Ufunuo sura ile ya 3 mstari wa 14 hadi ule wa 16. Biblia inasema, na kwa malaika wa kanisa lilioko Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumbwa kwa Mungu. Na yajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala hu moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Shida ni nini kwenye kanisa hili? Walijichanganya. Yesu akawaangalia, akagundua hawako moto, akawaingiza kwenye baridi, nako pia hawafiti, wako nusu nusu, si baridi wala si moto. Kwa lugha nyingine, walikuwa na michanganyo, maisha matakatifu kidogo na mara dhambi. Na Yesu akawaambia, ni heri mungechagua moja, uwe moto au uwe baridi, ili nijue kwamba uko kwa shetani au uko kwangu.
Hata mchana wa leo, wewe mwamini wa BCIC na wewe unayesikia sauti hii mahali popote, iwe ni kwenye mtandao au kwa namna moja au nyingine, na kukumbusha mchana wa leo, chagua jambo moja. Yesu Kristo hahitaji mwamini mwenye michanganyo, hana habari naye. Bwana Yesu asifiwe. Na wachambuzi wa mambo wanalifananisha kanisa la Laodikia na muda huu tunaoishi sasa. Na ndio maana leo ukiangalia unakuta waamini wengi wako hivyo, sio moto na sio baridi, sio moto na sio baridi. Naomba siku ya leo badilika. Huu ni mwaka wa matengenezo. Mojawapo unachotakiwa kutengeneza ni kuamua moja. Ila sasa ukiamua kutengeneza, ukiamua moja, amua upande wa kuwa moto. Bwana Yesu asifiwe. Amua upande wa kuwa mtakatifu, amua upande wa kuwa mtenda haki. Dhuluma mwachie shetani aliye baba wa dhuluma, uongo mwachie shetani aliye baba wa uongo. Chagua upande wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, mchana wa leo tena ni vizuri tukajua kuwa msingi wa Mungu haubadiliki, kanuni ya Mungu haibadiliki, utaratibu wa Mungu haubadiliki. Akishasema amesema, akishaamua ameamua. Sasa naomba nikujulishe, msingi wa Mungu ulio imara wenyewe una kauli moja tu, alitajaye jina la Bwana aache. Inawezekana wengine ni mara yao ya kwanza kusikia. Hebu tuone Timotheo wa pili sura ile ya pili mstari wa 19. Biblia inasema, lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu. Huo ndio msingi wa Mungu, hiyo ndiyo kanuni ya Mungu. Kweli anatujua, anawajua walio wake, na anasema kila anayelitaja jina la Yesu aache nini? Uovu. Ukishajitangaza kwamba wewe unamwamini Yesu Kristo, kinachoangaliwa ni juu ya kuacha uovu. Mungu hatakutambua kwa sababu unaitwa Emmanuel. Mungu hatakutambua kwa sababu unaitwa Yohana. Mungu hatakutambua kwa sababu unaitwa Yakobo. Mungu hatakutambua kwa sababu mwenyewe unajiita Jesus. Atakutambua pale utakapoacha uovu, ndipo atajua huyu ni wa kwangu, huyu analitaja jina langu. Lakini kuwa na jina la Kikristo haikusaidii. Kuitwa Margaret haikusaidii. Kuitwa Veronica haikusaidii. Kuitwa Mariamu haikusaidii. Kuitwa Magdalena haikusaidii. Anachotambua Mungu ni kuacha uovu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui nikufananishe na nini wewe ambayo bado umekaa kwenye michanganyo. Sijui nikufananishe na nini. Labda nikufananishe na mdudu mmoja anayefanana na nyoka anayejulikana kama ndumila kuwili. Hako kanyoka hako kana vichwa viwili, kikazuia hiki kana kwenda hivi. Sasa na wewe unayejiita Mkristo na huku na michanganyo na kufananisha na nyoka anayeitwa ndumila kuwili, hebu chagua moja. Hatuhitaji ndumila kuwili hapa, tunahitaji mtu mmoja tu aliyekubali kuwa kwenye kichwa kinachoitwa Yesu Kristo. Sasa hicho kichwa mara huku mara huku, mkia haujulikani, kichwa hakijulikani, hiyo haina nafasi kwenye ufalme wa Mungu. Tena sijui nikufananishe na nini wewe ambaye bado unajiendekeza kwenye michanganyo, naomba nikufananishe na kinyonga. Kinyonga kija kwenye hivi viti vipya vya light blue hivi, anageuka na kuwa blue na yeye. Akienda kwenye viti vyeupe naye anageuka na kuwa viti vyeupe. Akienda kwenye majani ya kijani naye anageuka na kuwa majani ya kijani. Akienda kwenye majani makavu naye anageuka. Akija hapa kwenye magitaa naye anafanana na gitaa. Akija kwenye ngoma hapa anafanana na ngoma. Na kufananisha na wewe unayeendelea na michanganyo, huna tofauti na kinyonga. Na leo Fika nyumbani, chukua kioo, halafu sema hivi, pamoja na kwamba niko hivi, kumbe mimi nafanana na kinyonga. Ndiyo maana bado nafanya zinaa, ndiyo maana bado nasema uongo, ndiyo maana bado naiba. Halafu baada ya hapo ukemee kwa jina la Yesu kwamba kuanzia leo nabadilika, sitakuwa kinyonga, sitakuwa kinyonga, sitakuwa kinyonga. Mbingu zitasikia, mbingu zitasikia na zitakubadilisha. Tena sijui nikufananisha na nini wewe unayejichanganya katika maisha. Naomba kwa siku ya leo tu, siku ya leo tu, ninakufananisha na popo. Popo sio ndege wala sio mnyama. Leo tu, leo tu, kesho sirudi tena. Wewe ambaye bado unajichanganya changanya, kwa leo na kufananisha na popo. Popo saizi wamelala usingizi saizi, wapo kwenye kivuli. Sikiliza, ikifika jioni wanatoka hao, wanaanza mawindo. Hakuna tofauti na wewe unayejichanganya. Leo hapa ni mtakatifu, ni mtakatifu, tena umevaa nguo nzuri unazoweza kwenda kuonana hata na rais, lakini ikifika jioni mambo yanabadilika. Kwa nini? Wewe ni popo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua popo anaruka kama ndege wengine, lakini inasemekana popo yeye hatagi mayai, anazaa kama wanyama. Alafu kiliangalia mchana ni kama vile ni kipofu, alioni vizuri kwenye mwanga, linaonekana kama jinga jinga. Hakuna tofauti na wewe. Wewe ndio maana mchana unajifanya mnyenyekevu, lakini usiku mambo yanabadilika. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mwana wa usiku. Hebu waache watoto wa mchana tuendelee na maisha. Wewe maisha uliyochagua ya usiku, endelea nayo huko huko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini naomba nikujulishe kwamba iko habari njema kwako leo. Habari njema kwako leo ni kwamba unayo nafasi ya kuamua moja, lakini nakushauri uchague utakatifu. Chagua kuishi na Yesu. Huo upande mwingine achana nao. Ukichagua utakatifu, maandiko yanasema utazidi kutakaswa. Maana maandiko yanasema mwenye kudhulumu azidi kudhulumu, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Ukichagua utakatifu leo, utaendelea kutakaswa. Chagua moja. Naomba niulize ndugu zangu, asubuhi na mchana wa leo, Yesu Kristo anarudi, na maandiko yanasema atamlipa kila moja kwa kadiri ya matendo yake. Turudi pale Ufunuo sura 22 mstari ule wa 12 anasema, tazama naja upesi, na ujira wangu upo pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Hebu jaribu upige picha kidogo, miaka 10 iliyopita dunia haikuwa hivi. Leo mambo mengi yamebadilika, na kama unafikiri hali itaendelea kuwa njema, sio hivyo. Hali itaendelea kuwa mbaya, itaendelea kuwa na changamoto kadha wa kadha. Hii ni kuonyesha kwamba Yesu yuaja upesi. Ila habari njema ni kwamba anakuja na ujira uko mkononi mwake. Hebu fikiria, hivi akija leo utalipwa nini? Hivi akija leo kina kitu ambacho unaweza ukalipwa au utakula hasara? Huu ni wakati wa kuhakikisha kwamba unafanya kitu mbele za Mungu. Huu ni wakati wa kuhakikisha unaishi maisha matakatifu. Lakini ukiamua kujichanganya, naomba nikueleze kwamba Yesu akija na ujira mkononi, huna cha kulipwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya!
Soma kwenye Wagalatia sura ya 6 mstari wa 5, Biblia inasema kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Kila mtu atabeba furushi lake mwenyewe. Hakuna wa kukusaidia. Kama furushi lako ni kubwa utajaza, na bora liwe kubwa, limejaa uwema, limejaa fadhili, limejaa kiasi. Lakini kama furushi lako ni kubwa, limejaa zinaa, limejaa uongo, limejaa wizi, limejaa dhuluma, naomba nikwambie kwamba utapata tabu sana. Na kibaya zaidi, mbinguni huendi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwenye Wagalatia hiyo hiyo sura ya 6 ukisogea mstari wa 7, maandiko yanasema Mungu hadhihakiwi, chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Huwezi kupanda bangi ukatarajia kuvuna mchicha, haiwezekani. Huwezi kupanda mahindi ukatarajia kuvuna mpunga, haiwezekani. Unachopanda utavuna hicho hicho. Ukipanda chuki utavuna chuki, ukipanda uongo na utavuna kudanganyika. Basi, lakini chagua moja. Bwana Yesu asifiwe. Tena nikukumbushe mchana wa leo, huu ni wakati wa kuliangalia neno la Mungu linasemaje. Sio wakati wa kuangalia ndoto na mafunuo ya manabii. Huu ni wakati wa kuangalia neno la Mungu linasemaje. Na kama hujawa na uhakika wa maana sahihi ya neno husika, bora ukasubiri kuliko kukurupuka. Ndiyo nabii ameota ndoto, ndiyo nabii ameona maono. Naomba nikwambie hivi, habari za manabii na mitume wa uongo haijaanza leo, imeanza toka miaka ya zamani. Hebu tuangalie Yeremia sura ya 23 mstari wa 25 hadi wa 29. Biblia inasema hivi: nimesikia walioyasema manabii wanaotoa habari, wanaotabiri uongo kwa jina langu, wakisema nimeota ndoto, nimeota ndoto. Je, mambo hayo yatakuwa katika mioyo ya manabii wanaotabiri uongo hata lini? Manabii hao wenye udanganyifu katika mioyo yao wenyewe, wanaodhania ya kuwa watawasahaulisha watu wangu jina langu kwa ndoto zao, wanazomhadithia kila mtu jirani yake, kama vile baba zao walivyolisahau jina langu kwa ajili ya Baali. Nabii aliye na ndoto na aseme ndoto yake, na yeye aliye na neno langu na aseme neno langu kwa uaminifu. Makapi ni kitu gani kuliko ngano? Asema Bwana. Je, neno langu si kama moto? Asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Umeelewa hapo Mungu anamaanisha nini? Mungu anasema kupitia nabii Yeremia kipindi hicho. Yeremia alikuwa anatoa unabii kutoka kwa Bwana, lakini wakawepo manabii wengine wa uongo wanatabiri vitu vya ajabu. Si kwamba hawakuwa wanaota ndoto, lakini shida ilikuwa ni ndoto walizokuwa wanaota zimetoka kwa nani? Sasa Mungu anasema hivi, nabii aliye na ndoto yake mwache ahubiri hiyo ndoto yake, na aliye na neno langu ahubiri neno langu. Kwa nini? Kwa uaminifu. Kwa lugha nyingine, Mungu hatawaondoa manabii wa uongo duniani, atawaacha waendelee kuhubiri ndoto zao, waendelee kuhubiri mafunuo yao, lakini anachokitaka, anataka wale wanaohubiri neno la Mungu walihubiri kwa uaminifu. Ndiyo maana ni muhimu wewe mwenyewe kuhakikisha unajaa neno la Kristo.
Sio tukisikia nimefunuliwa, kesho kuna viatu vya upako, njoo, unakimbia huko. Nimefunuliwa, kesho kuna keki ya upako, unakimbia huko. Hebu kwanza angalia neno. Mungu anasema hivi, aliye na neno langu ahubiri neno langu, aliye na ndoto ahubiri ndoto. Chagua moja. Mahubiri gani unayataka? Mafundisho gani unayataka? Ila nakushauri, chagua neno la Kristo, chagua mahubiri ambayo hayana michanganyo. Wengi wanababaika tu, labda biashara yangu itabadilika, itakuwa hivi na hivi. Kwani itakufaidia nini ukiupata ulimwengu wote halafu poteze nafsi yako? Itakusaidia nini? Bwana Yesu asifiwe. Ifike wakati tukatae baraka, tukatae mafanikio ya kumsujudia shetani. Lazima ukatae mafanikio ya kumsujudia shetani, na haya ndiyo yaliyo mengi leo. Bwana Yesu asifiwe. Chagua moja. Bwana Yesu asifiwe. Najua inawezekana uko mahali hapa bado hujamwamini Yesu. Naomba nikueleze hivi, unao uchaguzi. Injili ya Marko sura ya 16 mstari wa 15 hadi wa 16, Yesu alisema hivi, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Kanuni ya Mungu ni ile ile, uchague kumwamini Yesu okoke au umkatae uhukumiwe. Sasa kama upo mahali hapa siku ya leo, hujaja kwa bahati mbaya, Mungu anasema na wewe, chagua moja. Ukimwamini Yesu leo na ukakubali kubatizwa kibiblia, Biblia inasema utaokoka, ila ukikataa utahukumiwa, na hukumu ya Mungu itaanza kukaa juu yako kuanzia sasa. Na si hivyo tu, hata hapo ulipo hukumu ya Mungu iko juu yako, ila itaondolewa kama leo utaamua na wewe kubadilika. Na naomba nikueleze, binafsi mwenyewe kuishi maisha matakatifu huwezi, lakini ukiamua kutubu leo na kumpokea Yesu ndani ya moyo wako, Yesu akiingia ndani atabadilisha maisha yako, atakutengeneza uwe kiumbe kipya. Ataweka ndani yako hali ya kuchukia uongo, hali ya kuchukia zinaa, hali ya kuchukia ushirikina, hali ya kuchukia dhuluma. Na wewe mwenyewe utajitambua kwamba kweli Yesu amenibadilisha. Lakini Yesu hatakulazimisha. Anataka wewe mwenyewe uamini kwamba alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zako, na kwa hiari yako umpokee moyoni mwako. Na kushauri leo uchague kumwamini Yesu. Baada ya hapo, naomba kanisa tusimame.